Prince Mpumelelo Dube, mliongea sana hasa mashabiki wa Simba Sports Club. Leo kafungua bwana.
Kunguru kamnyia binadamu, sio kwamba ana shabaha. Umeelewa? Mechi ya 15 leo ndo anapata nini? Anapata goli. Swali ya kawaida. Huenda ikawa Mungu amemjalia dua tulizokuwa tunamuombea. Mimi nilikuwa nasikitika sasa, mpaka nilikuwa nasema kabisa kwamba Dube sio kitu cha kawaida. Hakuna striker aliyekuja Tanzania professional acheze mechi 11 asipate goli. Ukijumlisha anaweza klabu bingwa tatu mechi mbili, ina maana mechi 13 ana goli wala ana assist. Hicho sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo leo inawezekana dua za Watanzania na bwana na rafiki yangu nani yule wa Wasafi Ricardo Momo, labda huenda tayari ameshamsaidia, maana alisema nitamsaidia Dube. Huenda amemsaidia Dube, leo amepata nini? Amepata goli.
Young Africans unasema safari yao imeishia hapa. Bila shaka pia umefurahia Prince Mpumelelo Dube kufunga leo.
Mimi nimefurahi kufunga Dube kurudi mchezoni kwa sababu ni kijana mwenzetu alikuwa anapotea kwenye mpira. Kidogo inaweza ikampa morali akirudi kwenye ligi, inaweza sasa akaanza ile hali ya kujiamini ikafanya nini? Ikawepo. Lakini kwa Yanga ameshamaliza robo finali, imeota mbawa.
Huu mchezo umeushuhudia dakika 90 GB 64. Young Africans alifeli sehemu gani hasa? Ingawa wengi wanasema kwamba alistahili kupata ushindi katika mchezo huu leo.
Benchi la ufundi ndio lilofeli. Mzize alitakiwa aanze. Mzize alivyoingia ndio Yanga ikapata nguvu kule mbele. Umeelewa? Kwa hiyo Mzize kama angeanza, TP Mazembe angesumbuka sana, kwa sababu TP Mazembe walikuwa wamemshindwa Mzize. Mzize alikuwa anawafanya anavyotaka. Lakini kutokana na benchi la ufundi la Yanga, sawa, alina utaalamu na techniques nzuri kuelekea kwenye hii mechi, ndio kilichosababisha Yanga atolewe. Ugeni wa mwalimu kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Unamwona akiendelea kusalia kocha wa Young Africans Sead Ramovic.
Itategemea sasa na Yanga wenyewe. Kama wanahitaji kutengeneza timu iliyokuwa bora, inatakiwa mwalimu abaki. Umeelewa? Kwa sababu kosa washalifanya kumfukuza Gamondi, sasa mwalimu ni mpya, kwa hiyo wanatakiwa abaki ili wamfanyie usajili. Kwa sababu tatizo inawezekana ikawa sio benchi la ufundi, ila wachezaji wa Yanga wanaonekana kwenye commitment, wachezaji wamechoka. Umeelewa?
Si mmoja ni wote unaona.
Yaani karibuni timu nzima yani wamechoka, mpaka Max naye kashaingia kwenye mkumbo huo huo. Max Nzengeli ambaye mimi nilikuwa namuamini kutokana na umri wake. Yeye Mzize, wachezaji ndio wachezaji ambao wenye umri mdogo. Lakini Max naye tayari ameshaingia kwenye mkumbo ule. Unajua samaki mmoja akioza basi wote huwa wanafanya nini? Wanaoza. Kwa hiyo timu ya Yanga imechoka, imetumika sana.
TP Mazembe wanaruhusu goli la dakika za jioni kabisa. Young Africans kipindi cha pili wameonekana wameimarika zaidi. Unaona wakija kwa Mkapa hali itakuwaje?
Katika mpira dakika mbaya zaidi ni dakika 10. Dakika 5 za mwanzoni na dakika 5 za nini? Za mwishoni. Hata kipindi cha kwanza dakika 5 za mwanzoni kipindi cha kwanza, dakika 5 za mwishoni. Na kipindi cha pili dakika 5 za mwanzoni na dakika 5 za ngapi? Za mwishoni. Kwa hiyo Mazembe waliona kama washaimaliza mechi kwa sababu dakika ilikuwa ishasoma dakika ya 93. Yaani goli walilopata Yanga ni sawa sawa Simba na nani? Na wale Mashujaa. Ni vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo walikuwa wanaona kama tayari mechi ishafanya nini? Ishakwisha, tushapata point 3. Kwa hiyo wamerelax, ndicho kilichowakumba. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Unaingia kwenye mchezo sasa, narudi kwa upande wako Sifa Hussein siku ya kesho. Vipi performance yenu wekundu wa Msimbazi?
Njoo ulione pira. Sawa, njoo uone mechi ya klabu bingwa. Maana mimi naita mechi ya klabu bingwa. Mechi za Simba zote zinachangamsha, sio shirikisho hili.
Sio shirikisho.
Yaani Simba alipo ndo panaponoga. Yaani angalia mechi za Simba hapo, angalia mechi za klabu bingwa zilipopooza. Unachezwa mpira ueleweki, upinzani hakuna. Afadhali leo Mazembe kidogo kwenye upande wa fans, mashabiki wamefanya nini? Kidogo wamejaa. Lakini ukija kwenye pitch mechi ilikuwa ya kawaida. Mechi ilikuwa open match. Kwamba Mazembe anashambulia, Yanga anafanya nini? Anashambulia. Ni umakini wa matumizi ya nafasi. Ndio hapo wamheshimu GB 64. Sawa na slogan yake, mechi inahitaji vitu vitatu: commitment, space na time. Leo matumizi ya nafasi na utengenezaji wa nafasi ulikuwa ni finyu mno. Watu mpira walikuwa wanaocheza sana wapi? Katikati.
Young Africans alistahili ushindi kwa the ulivyoona, na unajua ni mtu wa football katika mechi hii ya leo.
Yanga alistahili ushindi. Yaani ndio maana nikamwambia amekutana pipa na mfuniko. Kama Yanga ingekuwa nzima, Yanga ingekuwa ipo vizuri katika ubora wake, Yanga alikuwa anapata tena matokeo pale pale ndani ya Kongo, kwa sababu Mazembe bado wako katika process ya kutengeneza nini? Kikosi. Wachezaji watano wa Mazembe wale ambao walikuwa mwaka jana waliopeleka timu nusu finali, wote wamefanya nini? Wameondoka, akiwemo kina Philip Kizungu. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu yao kama bado wanatengeneza timu upya, timu yao ni ya vijana wadogo, bado hawana experience kubwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Yanga ni kutokana na ubovu wa timu ya Yanga ndio imeshindwa kupata matokeo, lakini Yanga ingelikuwa iko bora leo alikuwa anapata matokeo pale pale, kwa sababu Msonda nafasi mbili peke yeye na kipa.
Umeelewa bwana, amekosa nafasi. Kuna moja alipitishiwa, umeelewa bwana, akaenda akafanya nini, akaenda akakimbilia kwenye impossible. Akaenda akapiga golikipa akacheza akatoka kona. Kwa hiyo nafasi Yanga wamepata karibu nafasi tatu kipindi cha kwanza, wameshindwa kuzitumia nafasi.
Young Africans kuelekea mchezo unaofuata GB 64, warekebishe wapi kama mtu wa football?
Kikubwa kwenye commitment, yani timu ya Yanga kama wanakuwa wachezaji wanapoanza kama hawapo mchezoni. Yani kikubwa Yanga anakuwa hawapo mchezoni, hawajitumi. Yani ile commitment ya Yanga tunayojua sisi, wachezaji wanaonekana kama wamechoka, yani kama wamecheza misimu 10 iliyopita. Kwa hiyo wanatakiwa kwenye commitment, wanatakiwa wajitume. Na benchi la ufundi mwalimu anatakiwa awe makini. Umeelewa? Awe makini katika kuipanga timu na katika kuwatumia nini wachezaji. Mzize anatakiwa aanze. Umeelewa? Mzize anatakiwa aanze ili aweze kufanya nini? Ili aweze kuitumikia timu, kwa sababu Mzize umri mdogo na katika commitment Mzize yuko juu na ana uwezo hata ukimwacha na mabeki wawili ana uwezo wa kuitafuta box. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wakijirekebisha kwenye swala la kujituma na matumizi ya nafasi, Yanga anaweza akafanya nini? Anaweza akapata matokeo.
Kati ya mechi tatu ambazo zimebaki GB 64, ipi ni mechi ngumu kwa Young Africans? Wanasema kwamba hapa hapati alama tatu.
Yanga mechi ngumu itakuwa hii na TP Mazembe.
Hawa Mazembe ambao wanasema wakaunga.
Kwa sababu Mazembe washatoa sare kule nyumbani kwao. Kwa hiyo na wao lazima watakuja huko watataka walipize. Kwa bado mechi ya Yanga na Mazembe bado ni mechi ngumu. Umeelewa? Yule Msaja kama atachezeshwa saa 10, jua liwe kali, wanaweza wakapata chochote yani. Umeelewa bwana?
Tuseme Al Hilal Omdurman?
Na El Hilal Omdurman ile awe ile given kwamba Yanga kule hawezi kutoboa. Yanga mpigie mahesabu kwenye mechi mbili za nyumbani. Na ndio maana mimi napiga mahesabu kama Yanga mpe pointi 6 za nyumbani, atakuwa na ngapi? Na 7.
Mbona sawa.
Mpe Msiaja mechi mbili za nyumbani, atakuwa na 10. Mpe mechi mbili El Hilal Omdurman atakuwa na 12. Yanga hayumo. Yanga wala Mazembe wote washajitoa. Yaani mechi ya leo ndio iliotoa taswira ile kundi na kulifanya ile kundi liozidi kwa nini gumu kwao, kwa Yanga na nani na TP Mazembe. Yaani ile kundi limekuwa gumu kwa Yanga na TP Mazembe kwa sababu ya hii mechi kutoa sare. Wao walitakiwa mmoja amfunge mwenzie. Aidha Yanga amfunge TP Mazembe au Mazembe amfunge nani? Yanga. Alafu mechi inayofuata yule aliyoshinda pale ndio alitakiwa amfunge tena mwenzie, apate pointi 6 katika nini? Mechi hizi mbili. Ndio kidogo wangekuwa wanaweza kuwa challenge hawa jamaa wawili.
Bwana Yusuf Kagoma, turudi kwa upande wako sasa. Yusuf Kagoma amerejea na majeraha, amekaa vizuri kwa sasa. Na tumeona leo bwana ameposti picha akiwa amevaa jezi ya